Sasa wafanyabiashara wanne wamekamatwa na maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira ya Kenya NEMA katika eneo la Kyumbi katika kaunti ya Machakos kwa kumiliki mifuko ya plastiki ambayo ilipigwa marufuku nchini tangia mwaka 2017. Maafisa hao waliwakamata wafanyabiashara hao walipokuwa katika pilkapilka zao za kupiga msasa katika maeneo hayo. Taarifa hii na nyingine na nyingi katika Mseto wa Kaunti na mwanahabari wetu Ochieng Cynthia.
Katika pilikapilika zao za kawaida za kupiga msasa maeneo tofauti, maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira ya Kenya NEMA waliwakamata wafanyabiashara wanne waliomiliki karatasi za plastiki zilizopigwa marufuku nchini tangia mwaka 2017 eneo la Kyumbi, kaunti ya Machakos.
Today we have managed to arrest eight traders who will be going to court tomorrow to face the offense.
Kwa mujibu wa afisa wa NEMA, wafanyabiashara hao waliokamatwa walikataa kuwasalimisha wanaohusika katika usambazaji wa mifuko hizo.
We are also following up to identify where the manufacturers are and also the suppliers. When we were trying to grill the traders, they were not able to tell us who the distributors. Still trying to use maybe intelligence to identify some of these people who are supplying.
Hali kadhalika, maafisa hao walieleza kuwa changamoto kuu katika mapambano dhidi ya mifuko hiyo nchini ni kutokana na usafirishaji unaofanyika kwenye mipaka ya Kenya na mataifa jirani ambayo hayajapiga marufuku karatasi hizo.
Biggest challenges has always been our porous borders. You see, critically, if you assess the supply of these plastic bags, I think 90% of them come from this porous border, Namanga, Busia.
Kwingineko katika kaunti ya Migori, mwanamke wa makamo alikamatwa kwa kudaiwa kusafirisha bangi kutoka mji wa Kakrao kuelekea Uriri, Migori. Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti ndogo ya Suna Mashariki, Joseph Lenaigero, mwanamke huyo anayefahamika kama Caroline Atieno anayedaiwa kuwa mlaguzi wa dawa za kulevya alikamatwa kwa usaidizi wa wakazi wa eneo hilo.
A tip-off from a member of the public, they managed to arrest a drug trafficker named Caroline Atieno Odhiambo. We urge the members of the public to volunteer information that will assist the arrest of the drug traffickers with 204 tariffs ama sticks of bhang, which was en route to Uriri.
Na katika kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, bodi ya usimamizi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Kakuyuni imemtetea mwalimu mkuu wa shule hiyo Alphonse Kaingu, ambaye baadhi ya wazazi, wanafunzi na wanasiasa wanataka kuhamishwa kwake kwa madai ya kuzorotesha shule hiyo kimasomo miongoni mwa madai mengine.
Na zile complaints zenye ambazo mimi nimepata kama mwakilishi wa watu ni kwamba hii shule, it was one of the top performing schools in Malindi constituency. Na saa hizi performance ya hii shule imekwenda wapi?
Who gathered at the school on Monday 24th were not parents but were hired people and drugged mercenaries, paid at the rate of 200 shillings per heckler and 3,000 for the speakers who spoke. One of them was our own students, given 3,000 shillings.
Hata hivyo, wazazi hao pamoja na wanafunzi, licha ya kutetewa kwa mwalimu mkuu huyo, wamesisitiza kuwa lazima ahamishwe. Ochieng Cynthia, Runinga ya K.